Tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anaendelea kutuunga mkono katika mambo mbalimbali. Kutuunga kwake mkono ni faraja kubwa kwetu. Tunamshukuru sana yeye, lakini tunamshukuru pia kwa namna ambavyo ameweza kwa kushirikiana na viongozi wenzake na vyombo vya ulinzi na usalama kuona kwamba amani na utulivu wa nchi unaendelea na unaimarika siku hadi siku. Alama ya kuwa nchi ina amani na utulivu ni wale wenye matatizo kukimbilia kwetu. Wakimbizi huwa hawaendi nchi ambayo ina matatizo pia, wanakwenda nchi ambayo iko salama. Tunamshukuru sana, tunamuombea Mungu sana kwamba Allah ampe nguvu yeye na viongozi wenzake ili kuendelea kufanya kila linalowezekana kuona nchi hii amani yake na utulivu wake unaendelea, ili tupate fursa ya kufanya yetu kumwabudu Mwenyezi Mungu na kukutana kama hivi kupanga mambo yetu. Mkutano kama huu usingefanyika kama si amani na utulivu ambao umo ndani ya nchi yetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgeni wetu rasmi, uzifikishe hizi salamu za Mheshimiwa Mufti kwa niaba ya mkutano mkuu huu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Baada ya kusema haya, nirudie kuwashukuru nyote ambao kwa nafasi zenu mmeweza kuhudhuria mkutano huu, na kwa kuwa maandalizi haya yanayohusu wanadamu, kwa niaba ya secretariat na kamati ya maandalizi, niwaombeni radhi kwa kila upungufu uliojitokeza, kwa sababu alkamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya neno la shukrani.